Na sasa tuelekee kule maeneo ya pwani ambako serikali imetenga milioni 700 ili kurahisisha awamu ya kwanza kiwanda cha samaki cha Liwatoni Fish ambacho kilikuwa kimesimamishwa kutokana na ukosefu wa fedha. Awamu hiyo ya kwanza inatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu, kulingana na Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Salim Mvurya. Awamu ya pili ya mradi huo itafanywa chini ya ushirikiano wa kibinafsi na umma. Mradi huo ambao ni sehemu ya mpango wa Kenya wa uvuvi wa bahari sasa utachangia usindikaji wa samaki katika kituo hicho.
Hii Liwatoni ni mradi muhimu ambao ulipangiwa awamu mbili hapo mapema, lakini tumesema kwamba tutafanya awamu ya kwanza ikamilike na zile awamu zingine tutafanya pamoja na wale wawekezaji binafsi, na nimewapatia kwamba kufikia mwezi wa Disemba huu mradi uwe umekamilika. Ni mradi ambao utakuwa na gharama ya bilioni 1.49, na tayari tumeweza kuangalia kwamba inawezekana kumaliza kwa muda ule ambao nimewapatia. Na jambo muhimu ni kwamba kituo hiki kitaweza kupeana ajira kwa vijana, kina mama na Wakenya 3,000 ambao watakuwa wanaweza kufanya kazi hapa moja kwa moja. Na ni kituo muhimu kwa sababu sasa hivi tuna mazungumzo mengi na wawekezaji binafsi ili waweze kuwekeza katika bahari ya Hindi, na kwa sababu wanatumia meli kubwa wanahitaji mahali ambapo watapakua samaki wao, na hiki ndiyo kituo muhimu ambacho kitafanya kazi hiyo. Na pia tuna vituo vingine vidogo vidogo vile vya wale wavuvi wa wastani ambayo pia tunatengeneza katika ufuo huu wa bahari. Tulifungua juzi kule Kilifi, kichwa cha kati, Ngomeni iko tayari, na kuna vituo vingine pia tunapangia kuvijenga mwaka huu wa fedha.